Asia Meshack mwaka jana sijamkimbia. Nilipata ajali siku tatu nadhani kabla ya mechi. Time hii hawezi kuniloga tena kwa sababu nimehamishia makazi yangu kanisani, kwa hiyo anishiki, yani sishikiki. Atakutana na zaidi ya ambacho amekutana na hao wazoefu wanaowasema. Unaweza kuwa mzoefu pia usiwe mzuri. Mimi nimemsoma, nimeangalia anacheza vipi, kwa hiyo naamini itakuwa ni zaidi ya hata hao wazoefu wanaoamini kwake walikuwa wagumu. Watu wengi waliozoeleka, mtu akicheza ngumi anataka kujifananisha na wanaume. Kwa hiyo nadhani hiyo kwangu imekuwa tofauti kidogo. Mimi nacheza ngumi na bado najiweka katika hali ya wanawake. Mimi ni mwanamke. Yes, lazima nijiweke vizuri, lazima niwe mrembo, lazima ni slay. Yeah. Nina mchumba.
Tayari engagement.
Bado sio engagement actually, nina mpenzi. Mimi nje ya ulingo, nje ya sehemu ya mazoezi sio mtu wa kupigana.
Yes, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kubwa zaidi zikiwa zimebakia siku chache kuelekea katika Dar Boxing Derby. Joto linazidi kupanda kwelikweli, na pembeni yangu hapa nipo na bondia Debora Mwenda, bondia mrembo kweli kweli, anaenda kukinukisha tarehe 26 mbele ya Asia Meshack. Debora, uko poa?
Niko poa kabisa kama unavyoniona. Mazoezi ya kutosha.
Ndio.
Niko fiti. Niko tayari kwa ajili ya mpambano tarehe 26 mwezi wa 7.
Uko vizuri?
Niko vizuri kama unavyoniona.
Mpinzani wako anatamba kweli kweli hivi sasa, anakwambia licha ya kuwa upo chini ya Master Kijogoli, lakini yeye haogopi wala haofii chochote. Yeye katika maandalizi yake yuko vizuri, anakusubiria. Kwa upande wako maandalizi yakoje?
Kwa upande wangu maandalizi yako vizuri. Nimejiandaa vya kutosha kuweza kumshinda. Yeah, yeye ni bondia na mimi ni bondia, na mimi anafanya mazoezi na mimi nafanya mazoezi zaidi yake. Kwa hiyo naamini atakachokifanya yeye mimi nitakifanya mara mbili yake na nitapata ushindi. Yes.
Jeuri hiyo unaitolea wapi ya kutamba baada ya mpinzani wako kupoteza mapambano ya hivi karibuni?
Na kuwa na jeuri kwa sababu nafanya mazoezi, najiamini na walimu wazuri na skills. Yeah.
Unajiamini? Utamkalisha?
Tamkalisha, kwani simkalisha? Atakaa, yani akifanya uzembe KO inamuhusu.
KO inamuhusu.
Yes.
Unawaahidi mashabiki zako KO inamuhusu?
KO inamuhusu, akifanya uzembe KO inamuhusu. Yeah.
Vitu gani kwanza huwa unavizingatia kabla ya kuelekea katika pambano kubwa kama hilo ambapo mashabiki wako wana kiu ya kutaka kukuona namna ambavyo unavyoenda kumchakaza mtu? Kitu gani huwaga unazingatia?
Ukiwa bondia cha kuzingatia sana ni mazoezi, nidhamu tu ya mazoezi. Yeah. Kwa hiyo nazingatia mazoezi, nazingatia kupumzika kwa wakati, nazingatia mlo. Yes. Hivyo ndio vitu ninavyozingatia.
Kwa sasa hivi uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Asia Meshack anatamba, anakuambia yeye licha ya kupoteza mapambano yake ya hivi karibuni mawili mfululizo ni kutokana, amesema amekutana na mabondia waliokuwa wazuri na mabondia waliokuwa wakubwa. Kwako wewe hakuogopi hata kidogo, na naamini ushindi wa kwako wewe uliopata hivi karibuni kwa sababu ulikuwa unakutana na mabondia dhaifu. Unamwambia nini?
Cha kumwambia ni kwamba atakutana na zaidi ya ambacho amekutana na hao wazoefu wanaowasema. Unaweza kuwa mzoefu pia usiwe mzuri. Mimi nimemsoma, nimeangalia anacheza vipi, kwa hiyo naamini itakuwa ni zaidi ya hata hao wazoefu wanaoamini kwake walikuwa wagumu. Yeah.
Nakumbuka mwaka jana ulilia ulivyokutana na Samila baada ya kupoteza kwa alama, ulilia. Safari hii kimekusukuma nini ama ulilia kwa sababu gani? Kwa kupoteza na ulikiri mwenyewe kwa sababu ulisema mpinzani wako alikuja tofauti, na sasa hivi umesema umejipanga, uko vizuri. Mabondia hubadilika kimbinu.
Yes, mabondia hubadilika. Game ile nilipoteza, mapungufu yalikuwa ni mengi. Yes, mapungufu yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo katika yale mapungufu yangu nimeyafanyia kazi na naamini hayatakuwepo safari hii. Yes.
Uko vizuri. Kwa hiyo mashabiki zako unawaahidi ushindi.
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 Unawaahidi ushindi?
Yes, nawaahidi ushindi.
Mabondia wa kike mmekuwa mnafanya vizuri hivi sasa. Kuna baadhi wengine kama wakina Halima Bandola wana majina, wakina Stumai wana majina makubwa. Debora hivi sasa umekuwa unazungumzwa sana, mashabiki wengi wanakufuatilia. Unafikiri una kitu gani cha utofauti mpaka watu wanakuwa wanakupenda sana?
Nafikiri jamii imezoea kwamba michezo kama masumbwi inafanya na watu wa namna fulani hivi. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa tofauti kidogo. Watu wengi waliozoeleka, mtu akicheza ngumi anataka kujifananisha na wanaume. Kwa hiyo nadhani hiyo kwangu imekuwa tofauti kidogo. Mimi nacheza ngumi na bado najiweka katika hali ya wanawake. Yes, nadhani hiko ndicho ambacho kinawavuta sana watu kwangu.
Wanakwambia Debora ni slay queen sana.
Yeah, mi ni mwanamke, why not? Mi ni mwanamke. Yes, lazima nijiweke vizuri, lazima niwe mrembo, lazima ni slay. Yeah. Yeah.
Una mume ama boyfriend ama una watoto?
Nina mchumba.
Tayari engagement.
Ah, bado sio engagement actually, nina mpenzi. Yeah.
Labda tayari mshakuzinguana labda.
Ah, kuzinguana kwenye maisha ya kawaida ni kawaida, lakini sio kupigana.
Na ikitokea sasa mmepigana, hatuombei hivyo na sio vizuri. Ikitokea sasa vipi utamkalisha?
Mimi nje ya ulingo, nje ya sehemu ya mazoezi sio mtu wa kupigana. Kwa hiyo mpaka ukanifanya nipigane na wewe utakuwa umefanya shughuli, yani umefanya kazi ya ziada. Si mtu wa ugomvi nje hapa.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikasababisha nikapigana huko nje. Yeah.
Kuna michezo mingi, kwa nini ngumi?
Michezo ni mingi, nadhani ngumi ndio ilinivutia zaidi. Wanasema katika vile vitu ambavyo unataka kuvifanya, unaangalia kipi ambacho unaona unakipenda zaidi au kipi ambacho unaona unaweza kukifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo niliichagua. Yes.
Kwa mara ya kwanza unaingia katika ngumi, labda familia ilipokeaje ama uliwaambiaje, bwana mimi saizi nataka kwenda kuwa bondia?
Familia kwanza watu walihamaki kwa sababu ilikuwa tu ghafla, yani watu walihamaki. Familia ilikuwa ngumu kidogo, baadaye ikakubali. Yes.
Wanakusupport kwa sasa?
Yeah, wananisupport kwa sasa.
Inakuchukua hali gani ama unajisikiaje ukiwa ulingoni unapambana alafu ukapoteza familia yako ikiwa pembeni, ama zile moments umepoteza ama umeshinda?
Actually utajisikia vibaya. Kwanza binafsi mimi kama mimi najisikia vibaya. Yaani hakuna mtu ambaye anajisikia vibaya zaidi yangu mimi mwenyewe niliyopoteza. Kwa hiyo naamini pia na watu ambao ni wa karibu yangu huwa najisikia vibaya, lakini mimi ndo mtu ambaye huwa najisikia vibaya zaidi. Yeah.
Umewaangusha watu wako wa nyuma.
Yeah, of course.
Moment ambayo ulifurahia zaidi?
Ukishinda unafurahi. Hakuna mtu asiyependa ushindi. Hata wewe mwenyewe ukifanya shughuli yako huko ikafanikiwa, ukafanya ukarekodi video yako ikaenda ikapata watu wengi viewers, unafurahi. Kwa hiyo ushindi, tunafurahia ushindi. Yeah.
Shampiga mtu KO?
Bado, lakini natarajia this time nitampiga mtu KO.
Asia Meshack.
Yeah, Asia Meshack KO inanukia, yani inanukia kwake. Yeah, kwake KO inanukia.
Na kwa nini Asia Meshack kwake KO ama ndo mazoezi yamekuwa mazuri?
Kwa sababu yeye ndo ninakutana naye sasa hivi. Nimetrain, yani mtu yote ambaye ninaenda kukutana naye sasa hivi KO inamuhusu. Kwa hiyo hata kama asingekuwa yeye angekuwa mtu mwingine. KO ingemuhusu kwa sababu actually nimetrain, mimi mwenyewe binafsi najiona nina mabadiliko. Kwa hiyo naweza kufanya kitu cha tofauti zaidi. Yes.
Debora ametrain, ana kitu cha tofauti kwa mashabiki wake. Safari hii tarehe 26, ushindi uhakika, ushindi lazima. Azam TV wamerejea tena katika vitasa. Kwako wewe kama bondia, hapa katikati kulikuwa kuna sitofahamu mbili tatu, ngumi zikawa kama zimepotea. Unarejea na Azam TV.
Yeah. Nashukuru ujio wa Azam tena kwa mara nyingine, kwa sababu ilikuwa inatufanya tunakuwa down kidogo. Kwa sababu ukishakuwa bondia una ajira yako ndio hiyo, lazima ucheze uonekane. Sasa walivyokuwa hawapo inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo tunashukuru ujio wao na Pia tunashukuru Peak Time, wana Peak Time Media wanaona vipaji vya mabondia bila kuchagua wakubwa na wale wachanga wanaoanza, wanaume kwa wanawake, wote wanatuangalia. Kwa hiyo tunashukuru Azam, tunashukuru Peak Time Media. Yes.
Lakini siku hiyo hiyo huku nyinyi mpo leaders, wengine wapo kule Kijitonyama. Hii imekaaje kama kibondia? Ni ushindani wa kibiashara ama labda unatamani siku nyingine uende ukafanya kazi labda na Mafia Boxing? Hii imekaaje kwa upande wako? Ama ndio soko linakuwa?
Kwa upande wangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, sina ujuzi sana, lakini nikiangalia boxing yetu Tanzania, naona kwa hicho ambacho kinafanyika bado sana. Naona ni kama kuirudisha nyuma boxing, kwa sababu ukiangalia mashabiki wa boxing ni wale wale. Kwa hiyo unawagawa vipi? Kwa hiyo nadhani maybe BMT wao walikuwa wangeangalia, yani labda hata kuwapa vibali siku tofauti, lakini sio ile kuwapa siku moja moja, unawagawa mashabiki. Sisi tunategemea mashabiki waje tupate viingilio ndo tupate nani. Sasa ukifanya hivyo inakuwa kidogo ni kuirudisha nyuma, kwa sababu boxing yetu haijakuwa kiasi hicho. Yeah.
Kwa hiyo wangetafuta namna fulani hivi, sio siku moja.
Yeah, nadhani ingekuwa vizuri kwa mtazamo wangu. Wanaotoa vibali wangeliangalia. Yeah, kulikuwa kuna uwezekano wa kusogeza mbele au yeah, something like that.
Mchezo wa ngumi kwa hivi sasa unavyoelekea unauona wapi zaidi? Ama wewe mwenyewe unajiona wapi zaidi kupitia box?
Mi najiona mbali kwa sababu kwanza, tunashukuru Mama Samia sasa hivi amekuwa na support pia mchezo huu wa masumbwi, na tunaomba aendelee kusupport na aweke nguvu zaidi kwa sisi wanawake. Ya, kwa sababu pia wanawake na sisi tunashukuru, na najiona mbali, mimi binafsi najiona mbali, naiona boxing yetu mbali. Yes.
Unajiona kimataifa zaidi?
Yes, najiona kimataifa zaidi, ni swala la muda.
Muda ukifika tutakuona.
Yeah, mtaniona kimataifa. Yeah.
Bondia gani wa ndani hapa anakuvutia zaidi kucheza naye?
Kwa ndani hapa natamani kucheza na mabondia wengi wa kongwe kwa sababu mimi si mkongwe. Kwa hiyo natamani kucheza na kuna watu wanaofanya vizuri kama Halima Vunjabei, yes, kina Stumai, yeah. Wakaribia wakongwe wote ambao wanacheza uzito wangu natamani siku moja kucheza nao. Yeah. Na nafikiri tutafika huko.
Nani unamwangalia kama kioo kwako, kwa sababu umesema wewe sasa hivi sio mkongo kihivyo, ndio unachipukia katika ugo huu.
Yeah, na namwangalia Halima Vunjabei. Yeah. Yes.
Tunakuona upo kambi moja na Ibrahim Classic na ulishawahi kukiri na kusema kwamba kuna baadhi ya mambo anakushauri katika masuala mazima ya masumbwi. Tuzungumzie hilo sasa.
Yes, hilo liko hivyo tu, ni kakangu kimchezo, tuko kambi moja. Yes, nafikiri napata vitu vingi kutoka kwake.
Unajifunza nini kutoka kwa Ibra?
Najifunza kila ambacho yeye anakifanya kwenye mchezo. Najifunza. Yes, ana mchezo mzuri, ana discipline, ni mtu anajituma. Yes, mazoezini, yeye ni mtu ambaye anashinda, si kwamba tu anashinda like as amezaliwa ni mtu wa kushinda, anajua hapana, ana fight kwa, yani anafanya mazoezi kweli, anaweka jitihada kwenye mazoezi. Yes.
Kwa unatamani siku moja ufikie mafanikio yake.
Yeah, natamani sana na naamini nitafikia. Yeah, nitakuwa mfano kwa wanawake.
Upo katika kambi bora.
Yes, nashukuru Mungu.
Unamzungumziaje meneja wako ambaye anakusimamia katika mapambano mbalimbali, ama unatamani ufanye ngumi siku moja na promota gani zaidi?
Meneja wangu ananisimamia, meneja wangu ananisimamia ni Halis Fitness Gym ndo ananisimamia. Yeah. Lakini kwa maana ya kwamba ya promoter ambaye amekuwa akinishika mkono ni Peak Time Media au manager Semunyo. Yes.
Labda ndio maana nikauliza, labda unatamani siku moja uende Mafia Boxing kule.
Ni mchezo. Boxing ni mchezo, na ili ucheze lazima ucheze na watu tofauti. Kwa hiyo kama itafikia hatua nitahitajika kucheza na nitakuwa nimeridhia, nitacheza, hamna shida. Mimi ni bondia, yeah, haijalishi promoter yupi na gani na gani, as long as Tu maslahi yakiwa yanaridhisha mimi nitacheza. Yes.
Nikurejeshe kwa Asia Meshack, anakuambia mwaka jana ulimkimbia.
Asia Meshack mwaka jana sijamkimbia. Nilipata ajali siku tatu nadhani kabla ya mechi. Nilipata ajali na anafahamu kwamba nilipata ajali. Kwa hiyo ikashindikana. Yes. Naamini yule mtoto atakuwa aliniloga. Yule mtoto atakuwa aliniloga, lakini ninachomwambia time hii hawezi kuniloga tena kwa sababu nimehamishia makazi yangu kanisani, kwa hiyo anishiki, yani sishikiki na kazi anayo tafari.
Hivi hata huku Ulonzi upo?
Upo mtoto mchawi yule ananiogopa. Ananiogopa.
Ndio ile ukiingia uwanjani umuoni mtu.
Mtoto mchawi ila hawezi kitu sasa hivi. Hawezi kitu.
Kumalizia sasa, unawaambia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu bwana, mimi nawakaribisha. Nawakaribisha tarehe 26 mwezi wa 7 Leaders Club. Waje kwa wingi, waje kutusapoti. Yes, sisi boxing ndo maisha yetu tuliwachagua. Kwa hiyo waje kwa wingi, naamini hawatojutia kupoteza muda wao. Waje waangalie, na mimi nitakuwa na fight bora kuzidi hata fight za wanaume. Karibuni sana sana sana.
Nje ya boxing unajishughulisha na nini?
Nje ya boxing mimi ni trainer na pia mimi ni mjasiriamali. Yeah.
Shukrani sana Debora.
Asante.
Asante sana.
Okay.